Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tukiwa tupo kwenye kutafsiri ndoto mbalimbali, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndoto hizi ambazo tunazitafsiri watu ziwafae na watu wazifanyie kazi. Lakini pia ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, sambaza klipu hii kwa mwenzako ili na yeye apate faida. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS katika namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa sana ambayo inapatikana katika elimu ya tiba na katika elimu za tafsiri ruya, za kutafsiri ndoto. Lakini pia grupu letu lina maswali mengi sana, watu wanauliza kutoka nchi mbalimbali na wanajibiwa vizuri kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa na wewe ukihitaji uwe ni memba katika grupu langu la Sheikh Iddy Online TV, basi nitumie SMS katika namba zangu za WhatsApp hizo ili nikuunge katika grupu langu. Inshallah leo nitakupa tafsiri ya ndoto hii kwamba ukiwa unaota ndoto kwamba unaiba mashaf, yani ile Qur'an ile unaiba sehemu, iwe umeiba msikitini, iwe umeiba madrasa, iwe umeiba kwa mtu, sehemu yoyote, ukiota ndoto kwamba unaiba msahafu, nini tafsiri yake? Nini maana yake? Kwa sababu siku hizi wizi mpaka msikitini wanaiba mashafu. Sasa ikiwa mtu ameota ndoto sasa kwamba yeye anaiba msahafu, iwe ni msikitini, iwe nyumbani kwake, iwe kwa rafiki yake, iwe kwa shoga yake, nini tafsiri ya ndoto hiyo kwamba anaiba msahafu? Tusikize kitabu hapo kinasemaje. Taib, anasema wamaraa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu sariqa almashaf, kama vile yeye anaiba msahafu. Mtu akiota ndoto kwamba yeye anaiba msahafu, maana yake nini? Asema nasiya salatu, mtu huyo atakuwa anasahau kuswali. Narudia, anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto annahu sariqa mashafa, kwamba anaiba msahafu, maana yake nasiya salatu, mtu huyo atasahau kuswali. Kwa wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa umeota ndoto kwamba unaiba msahafu, iwe ni msikitini, iwe ni madrasa, iwe kwa mtu fulani, lakini umeota ndoto kwamba unaiba nini msahafu sehemu yote, basi nasiya salatu, utambua kama wewe utakuwa ni mwingi wa kusahau kuswali. Inaweza ikapita, utasahau kuswali vipi? Naam, unaweza ukapita wakati wa dhuhuri hujaswali, unaweza ukapita wakati wa alasiri hujaswali, magharibi hujaswali, lakini unaswali kwa muda ambao wewe Mwenyezi Mungu hajaupanga, as-salatu ala waqtiha, swala iswaliwe kwa wakati wake. Kwa wewe utakuwa na maradhi ya kusahau kuswali. Kwa ukiota ndoto kwamba unaiba msahafu sehemu yote, basi tambua kwamba wewe utapata na maradhi ya kusahau sahau sana kuswali. Unaweza ukapiga story ukajisahau kama muda wa swala umefika. Kwa haya yote yanaweza katokezea katika maisha yako. Kwa ikiwa umeota ndoto hii, basi tambua kwamba tafsiri yake ni hiyo, utakuwa ni mwingi wa kusahau sahau swala. Sasa jiepushe sana na ndoto mbaya kama hizi, kwa sababu ndoto mbaya kama hizi zitakupeleka kubaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jilazimisheni kufanya wema, kwa sababu ukifanya wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na ndoto mbaya kama hizi. Na ndio maana kwamba tukilala, tunapolala tusome dua, kwa sababu tukisoma dua Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuepusha na ndoto mbaya kama hizi. Kwa napenda kuwahusia watu kwamba wanapoota ndoto mbaya kama hizi, basi wamuombe sana Mwenyezi Mungu awaepushe. Kwa ukiota ndoto kwamba wewe unaiba msahafu popote, iwe msikitini au madrasa au sehemu yote au kwa rafiki yako, basi tambua kama maana yake kwamba wewe utakuwa ni mwingi wa kusahau sahau sana kuswali. Sasa ukisahau kuswali, Mtume anasemaje? Mtume anasema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi baina yetu sisi Waislamu na makafiri, tofauti yetu ni swala. Ina maana mtu kama aswali maana yake yeye ni kafiri, sio Muislamu. Kuna wewe ukiwa sana una tabia hiyo, Sawa, ukiwa unaota sana kwamba unaiba mshahafu, basi tambua kwamba tafsiri yake kwamba wewe utakuwa ni mwingi wa kusahau kuswali. Inshallah khairi, tumuombe Allah tuepushe na ndoto mbaya kama hizi, kwa sababu zina madhara mabaya sana. Na ikiwa hujajiunga na grupu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo nilizokutajia hapo mbele. Mwenyezi Mungu atakubariki na utapata madini ya kutosha katika grupu langu la WhatsApp. Tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi.